Tunashukuru wananchi wetu kwa muda ambao wamefundishwa, tumeanza kuona mabadiliko. Kwanza kwa maana ya kupanda miti sehemu nyingi, lakini la pili wako wanahamasika kwenye matumizi ya nishati safi, lakini la tatu kuendelea kupeana elimu kupunguza baadhi ya matumizi yasiyo ya lazima ikiwemo kuni, ikiwepo mkaa, kwa sababu kutokana na mafunzo waliopewa wameona ile athari ya kukata hiyo miti. Kwa hiyo kwa HakiRasilimali tunawashukuru, wamefanya kazi yao. Uliobaki ni wajibu wetu sisi kama wananchi. Sisi kama serikali tunashukuru HakiRasilimali.
Na lengo hasa ni kujadili na kujadiliana kwa pamoja, kuangalia changamoto zilizopo katika maeneo hayo, shughuli za kiuchumi ambazo zinafanyika, ambazo moja kwa moja zimekuwa ni sababu ya kupelekea hata mazingira kutokuwa katika hali nzuri, na kuangalia ni jinsi gani tunaweza tukaunganisha nguvu ya serikali lakini hata nguvu ya wanajamii, na kuona kwamba swala hili la kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi si swala la serikali tu na wala si swala la wanajamii tu, lakini swala ambalo linahitaji nguvu ya pamoja ya wanajamii na serikali pia, ili tuweze kulinda na kuimarisha ustawi wa wanajamii katika kata ya Shangani.
Amena, wito wangu ni jamii kuacha uvunaji wa mazao ya misitu kiholela, kwa sababu wanaleta athari za kimazingira, kwa sababu maeneo mengine wanayovuna ni maeneo ambayo hayajatengwa kwa ajili ya uvunaji. Kwa hiyo wanasababisha majanga katika hayo maeneo na kupelekea baadaye kupata athari ambazo sio za lazima. Kwa hiyo waache, kwa sababu unapokutwa na makosa kama hayo adhabu yake kidogo inakuwa ni kubwa, Uvunaji wa miti pasipo kufuata taratibu, adhabu yake ni kubwa kiasi cha kwamba watu wengi inakuwa hawawezi kulipa, na wavunaji wengi ni raia wa hali ya chini. Kwa hiyo naomba wafuate taratibu, na hata wale wafanyabiashara pia wafike katika ofisi ya Wakala wa Huduma za Misitu wilaya ya Mtwara, wataelekezwa namna ya kuweza kuvuna mazao hayo na sehemu ambazo wanatakiwa waende wakavuna.
Mazingira safi ili tuweze kuishi kwa amani zaidi, kwa sababu tunaathirika na vitu vingi sana. Vitu vinaharibika, watu wanafariki bila sababu za msingi, homa za ajabu kama vile vipindupindu, jamani, haipendezi.
Kwa ngazi ya shule tumeacha saizi matumizi ya kuni, tunatumia nishati safi ambayo tunatumia gesi kwenye kupikia pale shuleni. Kwa hiyo tunapunguza matumizi ya kuni na mkaa kwa ajili ya kupikia. Kwa hiyo pia njia hiyo inasaidia utunzaji wa mazingira.